Kutoka New Amaan Complex Zanzibar, hivi sasa tunazungumza Clock Tower, nikiwa na Mikoi Kisugu akiwa amevalia fulana yake nyeupe. Leo ni Jumanne mara baada ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka pamoja na Easter Monday. Tupo naye hapa Mikoi Kisugu, umetoka visiwani Zanzibar. Simba Sports bao lake moja ndicho ambacho kilikupeleka huko. Matokeo hayo mmeyapokea, lakini wapo wanasimba ambao wameona ni matokeo hafifu zaidi katika mechi ya marejeano, inaweza ikawa ni kazi ya ziada. Uhaligani na mchezo katika hali ya nje ya uwanja umeupokeaje?
Mimi nimepokea vizuri, nimepokea kwa furaha kwa sababu dhamira ya timu siku zote napenda kusema nipoingia uwanjani inahitaji kupata matokeo. Nasi tumepata matokeo dhidi ya Stellenbosch, ni jambo ambalo la kufurahisha, lakini kimsingi tunasema mechi yetu na Stellenbosch imekwisha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imebaki ni kwenda South Africa pale mji wa Durban ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha kazi na timu inakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mara baada ya mpira kumalizika, mimi nitaomba leo niende sana kwenye zile pointi ambazo watu walikuwa wakizizungumza baada ya mpira kutamatika. Simba imepata nafasi licha ya kuwa si nafasi zote zimetengenezwa kuwa mabao. Goli pekee la Jean Charles Ahoua linalozungumza mpaka sasa hivi, na yeye inaonekana amekuwa ni sehemu ya tatizo hilo la kuto kutumia nafasi. Malalamiko haya ni wakati sahihi au ni kuwapa nguvu zaidi wanajeshi ili kuwaandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano?
Ni maoni ya mtu ambaye huwezi ukampinga kutuzungumza mitazamo yake. Lakini Jafet, wache niseme kitu kimoja. Ile mechi mpaka inaisha, Simba anaongoza goli 1-0.
Bila
Nani aliyefunga goli 1-0?
Chalea uwanjani
Jean Ahoua. Chanjazi ya huwa anakwenda kufunga lile goli zaidi, ukienda kupima zaidi ya futi 27 mpaka 28 anafunga lile goli. Jean Charles Ahoua analaumiwa kwa kosa la goli ambalo amekosa futi 4. Lakini cha kujiuliza, kwa nini zaidi ya futi 28 amefunga, lakini kwa nini sehemu ambayo futi 4 ameshindwa kufunga?
kufunga imekuwa ngumu.
Kabla hujakwenda kumhukumu mwanadamu mwenye akili timamu, kwanza unatakiwa ujiulize hapa. Leo yeye ndio alofunga goli. Goli alofunga amelifungia mbali. Wai, kwa nini goli la mbali amepata? Kwa nini goli la karibu amekosa?
Na ndio maswali yanakuja, kwa nini akose nafasi ile ya wazi?
Kuna muda lazima mwanadamu ujipe tafakuri, useme kuna jitihada na kuna kudra. Ule msemo wangu ndio unatakiwa kustiki hapa.
Kudra izidi jitihada.
Jitihada dogo amefanya, amepewa pasi ya ndani, amefanya dribbling nzuri, amempiga chenga nzuri. Kwa hiyo jitihada zote ambazo anatakiwa kufanya amefanyaje? Amezifanya. Naweka mpira nyavuni. Kudra amesema mpira huu hautakiwi kuingia nyavuni.
Okay.
Na kwenye football sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kinachotakiwa sasa hivi wana Simba wenye kujielewa ni kuwapa nguvu wale ambao wanajeshi wanakwenda kupigana nje ya Tanzania. Ni kwenda kuipigania Simba jasho na damu ili kuona namna ambavyo tunatoka hatua hii tunakwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Hapa ndio namkumbuka sana dada yangu Mama Doris, Mama Demwai. Huwa ananiambia siku zote katika maisha, kinywa cha jasiri hakitoki neno kushindwa.
Kinywa cha mtu jasiri hakitoi maneno haya.
Huwa dada yangu Mama Doris ananiambia, kaka, siku zote simamia katika hiki ninachokuambia, kinywa cha jasiri hakitoki maneno ya kushindwa, kinywa cha jasiri kinatoka maneno ya kushinda. Maneno yake nimeyabeba na nawaambia wana Simba kutoka kwa dada yangu Mama Doris, washike ya maneno. Na naamini Simba yote ni majasiri. Huwa waamini kwenye kushindwa, wanaamini kwenye kushinda.
Kwa safari ya South Africa, mnyama finali hapo.
Tunakwenda finali. Na moja ya watu watakayeshuhudia, yawezekana nami nikaenda kushuhudia finali, lakini nikiongozwa na ndugu yangu Charles Philipo Mbedo, mwamba mmoja huyu, ananiambia tutakuwa wote South Africa.
Bedo. Okay.
Dhamira na nia kwa wote ni kwenda kutoa support kwa timu yetu. Leo hii mashindano haya ukiondoa shirikisho, ukiangalia klabu bingwa kwenye mechi 4 hamna klabu bingwa mpaka hivi sasa nusu finali iliyofungwa goli.
Simba kwenye klabu bingwa ya.
Klabu bingwa hamna. Ukija kwenye shirikisho timu zimeshinda 2 na timu mbili zote zilizoshinda zimeshindia nyumbani kwake. Hii inaonyesha namna ambavyo tunakwenda kucheza mechi ngumu. Guys, tusimame katika standard moja kwamba tunakwenda, tunahitaji timu yetu kwenda qualify na inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda kushinda.
Jumatatu pia kulikuwa kuna mchezo na huu mchezo mara baada ya dakika 90 tu nikaanza kuona maandiko wengi wakimposti John Noble goalkeeper wa Fountain Gate na maneno kadha wa kadha, lakini kauli ya mwalimu ya kuzungumza kwamba amewapea zile bao mbili za haraka haraka. Mikoi KISUGU nikasema nitazungumza naye, na katika haya mahojiano pia nimeona nikuulize hilo swali. Ni kwamba John Noble kaonekana katika mechi hiyo tu au ni sehemu, amekuwa ni sehemu ya matatizo katika timu ambazo alishawahi kuhudumu?
Jafeti huwa anasema siku zote, najua na wewe Jafeti una shida sana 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 sana.
Mimi tena.
Mimi kwa sababu naongea nawe mdogo wangu tu, sina namna. Tuzungumze mpira, tuachane na mazingaombwe Jafeti. Siku zote mimi nimezungumza nanyi Wispoti. Nakwambia kuna mpira na kuna mazingaombwe. Napendelea sana kwenye channel yako online kwa ubora namna ambavyo unavyofanya. Tuzungumze mpira sana, tuachane na mazingaombwe. Jana kule hakukuwa na mpira, kule kuna mazingaombwe.
Mazingaombwe yamefanyika. Ukiwa unamaanisha nini mazingaombwe? Mpira ukageuka.
Jiulize kwa nini asipostiwe Mtenje akapostiwe John Noble.
John Noble si ndio hivyo watu
Na kwa nini jiulize John Noble anakwenda kufanyiwa sabu, kwa nini asiwasubiri wenzake mechi ishe akabeba mabegi yake kaondoka? Maana yake alichokifanya John Noble anakijua. Na akajua hiki ambacho nilichokifanya hakuna mwana yoyote wa Fountain Gate anaweza kukubaliana nacho, na ndio maana baada ya kutolewa akaamua kubeba mabegi yake kaondoka.
kaondoka.
Why? Wewe goalkeeper, kufanyiwa substitution ni jambo la kawaida.
Najiuliza.
Kwa nini baada ya kufanyiwa sub ukaamua kubeba mabegi yako na kuondoka? Kwa nini?
Umetambua ulichofanya?
Ingekuwa jambo la kuondoka, angeondoka mechi ya Simba. Dakika za mwisho anakwenda kupewa kadi ya red card ya kuchelewesha nini? Muda. Mbona kuchukua mabegi yake na kuondoka?
Alienda vyumbani. Kadi nyekundu hutakiwi kukaa kwenye benchi pale.
Si umeelewa vizuri? Kuna kuingia vyumbani na kuondoka.
Kwa alichokifanya kaondoka.
Jana John Noble kaondoka kabisa, kabeba mabegi yake, na inawezekana mpaka sasa kashafika Dar es Salaam hapo.
Kaondoka.
Awamba sio wamwambia piga chesu chekundu, ndege yako ipo na tiketi.
Kwamba amekula flight. Wewe hizi kodi umezipatia wapi Mikoi KISUGU?
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wacha aendelee kutupa afya njema, tutaona mengi. Tunapozungumzaga sisi huwa tutanii Jafeti. Tunazungumza kitu ambacho tunafanyaje? Tunakijua. Na kuna muda tunakataa kuzungumza ya ndani kabisa, kwa sababu endapo tunaenda kuwafungua mambo mengine watu kuyaona, kuna baadhi ya vilabu watu watavichukia kama walivyomchukia shetani kwenye dunia.
Vilabu vipi sasa?
Yako mambo baadhi ya vilabu wanafanya kwenye nchi. Laiti kama unafunuliwa na kuyaona hayo mambo, wallahi Jafeti nakwambia watu wangemchukia kana kwamba watu walivyochukia shetani.
Du.
Yako mambo ya ajabu kwenye mpira nchi yanafanyika.
Mambo yapi sasa KISUGU? Maana unajua unaposema yapo mambo watu wanakuwa mambo mengi.
Hivi ujiulize, jiulize mechi ya kwanza Fountain Gate inakwenda kwisha, technical bench linaondolewa. Mechi ya kwanza Yanga wanacheza na Fountain Gate, kuna mchezaji tayari walimtumia mpaka message wanamsajili. Baada ya mechi kwisha tu, kesho yake anamtumia message, achana na sisi, angalia mambo yako.
Ndivyo walivyofanya.
La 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 la. Mimi lazima niwaambie watani hawa. Bila mimi hakuna mtu yote kuambia watani zangu hawa.
Wewe unayajuaje?
Yupo.
Au wao wanakupa taarifa?
Baada ya goli tano mkaa. Kesho anamtumia message, bwana, kama kuna mtu anataka kusajili wewe mwache kusajili, lakini sisi biashara na wewe tumemaliza. Jafeti, serikali ya mama yetu Samia inapambana sana kuhakikisha michezo kwenye nchi inafanyaje? Inakwenda. Na mimi niliwahi kusema juhudi zote za serikali zinazofanyika, juhudi zote za wizara zinazofanyika, juhudi zote baraza la michezo BMT zinazofanya, juhudi zote chama cha mpira wa miguu zinazofanya, kiko kikundi cha watu wachache hawataki kuona hizi juhudi zinafanyika na mpira kwenye nchi unaendelea.
KISUGU, wapo ambao wanaenda mbali kwa kuzungumza, wanaona upangaji wa matokeo kwa baadhi ya mechi. Kwako wewe unaliona hilo?
Nenda kamuulize kocha Fountain Gate, ana majibu mazuri. Kwa kumnukuu jana anasema, unajua mimi mara nyingi watani hao wasipendi kuangalia mechi zao. Jana kakaangu Ken kutoka Nigeria, mwamba mmoja ndio kanitumia ile clip hapo, ananiambia msikilize mwalimu alichosema.
Mwalimu anasema ile mechi watu wamepeana.
Ile mechi.
Hey.
Na yeye alikuwa sehemu ya watu waliopeana kushuhudia.
Alopeana si John Nobo, baada ya mechi kwisha kapewa mbegi yake kwa Dar es Salaam saa hizi. Kapangiwa hoteli moja hapo Manzese.
Kaka, angalia ndimu zako zisije zikazidi kaka. Paka hoteli unaijua mikoa.
Manzese.
Kaka. Hoteli zipo nyingi hapa katikati, kwa nini Manzese?
Manzese. Na kafanya research hiyo wakati huo. Ndio hoteli watani zangu walikuwa wanapenda kukaa sana, ndio iko yeye, katulia.
Kwa hiyo ndio wamempeleka pale.
Na begi yake.
Waliompeleka ni akina nani?
Alafu unasema kuna upangaji wa matokeo. Mimi nataka muulize yule kocha wa Fountain Gate yule ni Mkenya. Lakini mimi naamini kwa hali kwa namna hii ambavyo tunavyoendelea kuona mechi zetu namna ambavyo zinavyochezwa kwenye ligi, Jafet, nikwambie tunajishusha katika upinzani katika ligi yetu.
Kivipi?
Leo mwalimu professional kutoka Kenya anasema goalkeeper ameamua kuwapa magoli. Wewe unatarajia yule akienda kwao Kenya anazungumziaje ligi ya kwetu? Ligi ya kwetu inakwenda kuzungumziwaje? Jafet, tunahitaji kwa mabadiliko makubwa. Mimi baada ya kuona ile video kutoka kwa kaka yangu Ken kutoka pa Nigeria, nikapata picha moja
Picha ipi?
nikawa nimeiposti. Samahani kidogo utanisamehe.
Hamna shida.
Kwa sababu nataka kuongea kwa evidence.
Ya mstaafu.
Mheshimiwa mstaafu anasema hii, sikiliza. Hii
Mnashinda, lakini mnashinda kwa maarifa, sio hayasaidii kutoa mchango wa mchezo wenyewe kuendelea.
Jafet, hakuna mtu mkubwa anayedanganya. Mtu kwa president wa nchi maana yake mambo mengi unayajua. Huyu mheshimiwa anasema mnashinda kweli, lakini mnashinda kwenye maarifa sio.
Kane na kuwekeza katika kuendeleza.
Asa hii sio ya leo, ya muda mrefu. Unataka kukusudia nini?
Alikuwa wapi huyu anazungumza haya maneno? Nyumbani kwake.
Kuuliza sio leo, ni muda mrefu. Unataka kukusudia nini?
Maana yake president anajua kuna watu wanashinda, lakini wanashinda kwa maarifa sio.
Kwamba haijaanza leo.
Haijaanza leo. Na inaonekana wamezoea. Na hapa mheshimiwa hakuwa kwenye labda ziara ya kiserikali, alikuwa amealikwa kwenye tamasha lao. Anasema mnashinda lakini mnashinda kwa maarifa sio. Lakini tafsiri wewe, anasema ushindi wenu utaishia hapa hapa. Yeye ndo alivyosema, si ndio? Mkienda nje mfanyi vizuri. Wewe Jafet ukiulizwa leo timu gani Tanzania inafanya vizuri nje ya nchi utasema ipi?
Inaofanya vizuri Simba Sports.
Maana yake kama Simba anafanya vizuri, maneno alikuwa anaambia nani?
Awosha zungumza, alikuwa kwenye tamasha.
Kwa Jafet lazima tubadilike. Tunaamini kwenye mpira bahati mbaya ipo. Hakuna mtu anayekataa hili. Lakini pia tunaamini kwenye mpira makusudi yapo.
Kwa tuhesabu hii kama bahati mbaya.
Sio mimi, majibu mazuri anayo kocha wake.
Yaani wewe utusaidie sasa kwa jinsi ambavyo unazungumza.
Makusudi kocha wake ndio alosema kaamua kuwapa magoli, sio mimi. Aniyekaa naye, anayemfundisha, anayejua uwezo wake, alokwenda kumpa dhamana kucheza, anamwambia wewe umeamua kuwapa magoli.
Kilichobadilika ni nini kwenye hii yaonekane kwamba amewapa magoli? Kwenye mechi ya Simba Sports alipewa kadi nyekundu kwa kupoteza muda. Tofauti yake ni nini?
Kuna kupoteza muda kufungwa, kupoteza muda kusaidia timu yako. Tofauti kule alipoteza muda kwa kusaidia timu yake. Ndivyo sivyo?
Na akapongezwa
Na akapongezwa kwa kusaidia.
timu yake.
Jana akatoa magoli kwa maelezo ya mwalimu wake Jafet. Wewe unataka tujadili nini?
Kwa hiyo anang'ata huko anapuliza.
Jafet, mazingira ya nyumbani kwangu mimi anayejua nani?
Wewe unaishi
Mazingira ya timu ya Fountain Gate kwa upande wa technical bench na wachezaji anayejua nani?
mwalimu
Mwalimu amesema goalkeeper wake amefanyaje?
amewapea.
Sasa mimi na wewe tunabisha.
Kwa Yanga wanapewa.
Kwa maelezo ya mwalimu amesema kama wewe utabisha kichwa chako itakuwa kangunjule nchwale tu. Hey.
Lakini kwa nini? Yaani mimi swali nauliza la msingi, kwa nini ionekane Young Africans? Imezungumza kwa Singida Black Stars, mkazungumza kwa Kaliongala, imekuja kwa Fountain, imezungumzwa kwa Pamba Football Club, Pamba Jiji Football Club. Kwa nini Young Africans?
Kuna tabia kama pembe la ng'ombe huwa hazijifichi. Na siku zote ukiona shina basi jua na matawi.
Ya, ukiona shina basi jua na matawi.
Hapo.
Asante sana, nashukuru sana Jafet.
Oshina ni?
Nimesema ukiliona shina jua na matawi yapo Jafet.
Yeah.
Football ni mchezo wa wazi. Watu wanaona, watu wanakwenda kutazama. Football ni mchezo wa hisia Jafet. Ni mchezo ambao unauma. Watu wanatoa gharama zao Jafet. Walichokusudia kuona namna ambavyo football inafanyaje inachezwa.